Halo Christine. Nimepata missed call zako kama saba hivi. Kwani umekidnapiwa ama ni nini? Oh, ilikuwa tu nisalimie. Na mbona sauti yako inakaa mnyonge mnyonge hivi? Ati umepikwa na bwana yako? Eh, ya. Sasa ulikuwa unataka nikusaidie aje? Ati nikupee advice? Sasa nitakupea aje advice na mimi mwenyewe sijaoa? Anyway, kama ndugu yako mkubwa acha nikupee advice. Hata kama tulikuambia usome ukaacha school fees yote kwa shule. Ukiona ndoa ndio nzuri. Ulisahau kabisa wenye wako ndani wanataka kutoka nje na wenye wako nje nao wanataka kuingia ndani. Sasa nakwambia hivi, hiyo ndoa usijaribu kutoka ndani, vumilia kabisa. Fight for your marriage. Si ati sikupendi. Ni venye sitaki pia wasichana wengine wakuje kwa hiyo ndoa wapikwe venye unapikwa. We vumilia tu, ndoa ni kuvumilia. Mambo itakuwa tu sawa. Si alikwambia atakupenda mpaka death do you apart? Maybe sasa ameamua kuharakisha death yako. Ndio you are two apart. Which is not a bad decision. Unajua nakupenda na roho yangu yote. Wewe ndio mimi, mimi ndio wewe. Anyway, credit yangu imeisha, credit yangu imeisha. Tukikwambia usome ulituona kama watu pumbafu. Wacha kikurambe kabisa. Mimi naye kulingana na experience niko nayo, ndoa mzuri ni ya day scholar. Hii ya boarding utateseka kuteseka mbare unyolanga.